Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, mambo fresh, mambo ni poa sana, mambo yanazidi kwenda safi. Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feeds, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kuendelea kupata updates mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na mambo ya Bongo TZ na mambo ya wasanii wa Afrika nzima kwa ujumla. So bwana, ni kuhusiana na Baba Levo, leo ameweza kufunguka na kuzungumza kuhusiana baina ya wasanii wawili Harmonize na msanii mwingine ambaye anafahamika sana maarufu hapa nchini Tanzania kwa mangoma anayepiga naye mapiano. Hapa tunamzungumzia Marioo. Sasa bwana, ni kwamba Baba Levo amefunguka na kuongea ukweli kuhusiana na Levo walizokuwa nazo wa wasanii mbali na Marioo, pia na Rayvanny na baadhi ya wasanii wengine. Baba Levo amefunguka na kusema kwamba kiukweli kwa mwaka jana, kwa mtu ambaye amechapa ngoma kali sana nchini Tanzania, kiukweli lazima apewe heshima yake na inajulikana pande zote za dunia, si Diamond Platnumz, si Marioo, si Rayvanny, bali ni msanii mmoja tu pekee ambaye ndo ameweza kuhit kwa mwaka mzima, ambapo tunamtaja kuwa Harmonize ameweza kutoa ngoma kali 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 sana, hitting nyingi kwa mwaka jana mpaka mwaka huu. So Baba Levo ameweza kufunguka hilo akiwa akihojiwa na waandishi wa habari mbalimbali kuhusiana na swala la muziki na pia masuala ya tuzo ambayo yanaendelea sasa hivi, umeona, na kuhusiana na wanamuziki gani aliweza kutoa ngoma kali sana kwa mwaka jana, umeona. So amekubali yeye mwenyewe kwamba kwa mwaka jana, mwaka juzi na mwaka huu ni kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye ameweza kutoa ngoma kali sana kwa miaka yote hii mitatu mfululizo. Okay, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa.
Kama Marioo aliweza kukiri kwamba kama ungekuwa kuna tuzo angekuwa ni msanii bora.
Asingechukua tuzo yoyote Marioo. Mimi katika vitu ambavyo nataka nimwambie Marioo, angetokea tuzo 2021 asingechukua tuzo yoyote. Kuna watu wamechapa mangoma kumzidi. Hivi ngoja nikwambie, yeye amesema ni amapiano amechapa. Kuna mtu amechapa amapiano kali kama Harmonize, ile Teacher. Na sasa unalijua kama ni ngoma ni kali.
So kila Harmonize alifanya wonders katika ngoma ya mapiano ya Teacher.
Yeah, Teacher ni ngoma kali. Mbona mimi naicheza kila siku kwenye kipindi hapa? Kwa mbona tunaipiga kila siku?
Na unaweza kuimba kidogo.
Mbona tunaipiga kila siku? Kwa nini niimbe?
Kidogo hata verse.
Shida yako, umoja shida yako unaharibugi interview kwa sababu unataka kuleta kushindanisha kwamba mimi sisikilizagi ngoma za Harmonize.
Sikiliza, of course.
Kwa nini sisikilize? Kwa mimi Harmonize akiimba mimi nisipende? Kwa nini nisipende?
Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.